Mama huyu aitwaye Makrina Daniel, mkazi wa Mwada Babati Manyara, amedondosha machozi yake mbele ya mamia ya watu kwa mateso anayopitia baada ya kutelekezwa na mume wake, ikiwa ni baada ya kupata mtoto mwenye changamoto ya ulemavu, ikiwa ni pamoja na changamoto katika ubongo wake. Na hili limetokea wakati akikabidhiwa wheelchair, yaani kitimwendo, kwa mtoto wake na taasisi ya Chemchem wakati wa kuhitimisha ligi ya Chemchem kwa mwaka 2023 ambayo imegharimu shilingi milioni 100 za Kitanzania, ambayo yalishirikisha timu 33 zikiwemo timu za vijana, timu za wanawake pamoja na wanaume, ikiwa na lengo la kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa uhifadhi na faida zake. Huu umekuwa ni utaratibu wa kila siku kwa taasisi ya Chemchem kuweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kuweza kupata kitimwendo bila gharama zozote kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kujiongea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo pia meneja mradi kutokea Chemchem Martin Mng'ong'o anasema zoezi hili litaendelea kufanyika kwa nchi nzima, sio kwa mkoa wa Manyara peke yake.
Kwa majina naitwa Makrina Danieli, mkazi wa kijiji cha Sangaiwe, kitongoji cha Osole.
Kwa nini unalia?
Nalia kwa uchungu wa mtoto wangu, nimeuguza kwa muda mrefu, yapasa miaka 5 nikihangaika na mahospitali mpaka leo hii imefikia. Namshukuru Mungu Chemchem kwa kunisaidia au kwa kunifadhili baiskeli, lakini bado ana kliniki cha Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi wa ubongo, niliambiwa KCMC. Ila mpaka hapa sina msaada, baba yake mzazi amenitenga, nahangaika mwenyewe. Nimeshindwa kuhudhuria kliniki mpaka sasa hivi niko nyumbani, sina msaada wowote. Nimeomba NGOs tofauti tofauti zimenisaidia ili kuweza kumsaidia mtoto wangu. Nadhani mpaka hapo imekuwa ni changamoto, imekuwa ni usumbufu. Kila nikiomba sasa hivi sipatiwi msaada wowote. Mtoto ana changamoto ya ubongo, tangia alizaliwa alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa degedege, kukakamaa kama vile kifafa. Nikaandikiwa kwenda Moshi KCMC na pia kwenda Muhimbili. Naomba tu nifikishwe Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi kama madaktari wa Moshi walivyoniambia, kwa ajili ya uchunguzi wa ubongo. Namuomba Rais Samia, mama mwenzangu, aweze kunisaidia mtoto wangu akapatiwa matibabu Muhimbili ili aweze kuendelea na maisha yake kawaida kama wenzake. Mimi nimetengwa, sina mume, ni mjane pia.
Naitwa Martin Mng'ong'o, natoka Chemchem Association, meneja ya mradi. Kwa kama Chemchem Association tunashughulika na kitengo mbalimbali, na katika mojawapo tuna deal na watu walemavu. Kama hivi umeona tumeweza kuwafikia wakina mama ambaye huyu mama ana mtoto mlemavu na kuweza kumpatia msaada. Kama shirika tunapitia kwa kutumia watendaji wa serikali na kuwabaini na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tumeanza na maeneo ya mkoa wa Manyara na tutatanuka kwa Tanzania nzima, na ni sehemu ya mpango wa mwekezaji ambaye tunaweza kushirikiana na jamii na kujua mahitaji yao na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo katika mama huyu kwa kweli kama unavyoweza kumuona ameweza kutoa chozi la kulia kwa sababu ilikuwa ni hakutegemea, na kama amesema kwamba mwenyewe ni kwamba mume wake aliweza kumkimbia baada ya kumkuta mtoto ana hali hii.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza tunafurahi sana kwa ajili ya michezo, ni kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi. Vile vile hawa wanaoendesha michezo ni wawekezaji wetu ambao wako kwenye sera ya uwekezaji. Lingine zaidi ambaye nifurahi zaidi ni vile vile amesaidia sana wheelchair, na wheelchair zinasaidia sana hasa walemavu wa jamii zetu ambao tayari walemavu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uwekezaji ambao umeufanya hapa, na vile vile michezo iko kwenye sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunashukuru sana, naendelea na moyo huu unaoondolea wananchi adha mbalimbali hasa za mahangaiko mbalimbali hasa walemavu, na michezo ni ajira. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana.